Kwa nini ujiulize, kwa nini Tanzania inashindwa kuwa na star au tumeshindwa kumtengeneza star wa kushinda tuzo kama Grammy? Kwa nini tumeshindwa kumtengeneza star ambaye nyota yake itawekwa hapa Hollywood? Unadhani hatuna talents? Unadhani ni nini? Ya kwanza, sisi wa Tanzania tuna shida moja kubwa mno, na tusipoirekebisha tumekwisha. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatupandishani. Sisi ukinyanyuka tu kidogo linatokea kundi la watu huku, yani tunahangaika kabisa, yani kundi linaundwa maalum kwa ajili ya kukupeleka chini. Tunapoelekea Burna Boy, kuna siku star yake itakuwepo, kwa sababu wenzetu wanapandishana. Inauma sana kuona nchi kama yetu yenye talents chungu mzima, wasanii wanaimba nyimbo kali kuliko zao kina Burna Boy, lakini angalia wa Nigeria wanavyoungana mkono. Tunaweza tukaendelea kupingana pingana nyumbani, kuonyeshana ubabe kidogo, lakini when it comes kwenye soko la kimataifa, kama tusiposhikana hatuwezi kutoa star. Tunao watu washajiunda kwamba wao ni mastaa, ni mastaa wakubwa, wanatakiwa wabustiwe tu kidogo, wapelekwe, na kuwapeleka ni sisi wenyewe wa Bongo, lakini sisi tumekaa, star akitaka kututumka tu tunaanza hiki mara hiki. Guys, mabibi na mabwana, yanatakiwa mpango mahsusi, tubebane. Watanzania tunapaswa tubebane, tushikane, tutengeneze star. Star anatengenezwa. Principle tulifundishwa binadamu wote ni sawa. Wamarekani wanatuambia binadamu wote si sawa. Ndio maana kuna Haji Manara, kuna wewe, kuna mfupi, kuna mnene. Wao wanaamini hivi. Sisi na sisi sasa hivi katika hasa eneo hili la sanaa tusikubali kwamba binadamu wote ni sawa. Sawa kwa maana wote tumeumbwa na Mungu tu, lakini mambo mengine ni tofauti. Tukubali kutengeneza star wetu kwanza, atupeleke. Wa Nigeria leo wamepelekwa na star mmoja tukajitoa kapeleka, wengine wakina Davido wanakuja, akina Wizkid. Sisi hatutaki kwa sababu tuna roho mbaya. Yaani ukweli mchungu, tuna roho mbaya. Tunadhani mtu mmoja akinyanyuka atatutambia. Of course atatamba kwa sababu tukafanya jitihada. Kwa nini asitambe? Yaani mimi niko Hollywood nisitambe, ni kwa Cheolo, kwa Mbagala Matitu, Maji Matitu. Kweli sitapata dhambi. Yaani mimi niko Los Angeles nisitambe, wewe uko Maji Matitu ndo utambe. Haiwezekani. Maisha hataki hivyo. Binadamu wote ni sawa kwa sababu tumeumbwa na Mungu. Lakini when it comes kwenye sanaa, when it comes kwenye football, ndio maana kuna Lionel Messi, alafu kuna Ikupilika Nkoba, ni vitu vya kawaida. Hao wote ni wacheza mpira, lakini huyu Messi, huyu Ikupilika Nkoba. Sasa na sisi wa Tanzania tusifinyane, tunafinyana sana. Majungu, mnaweza mkamtoa mtu mpaka katika reli kwa sababu yani tunapigana vita bila sababu. Look at that. This is Hollywood. Look at that. This is Hollywood. Kuna so many superstars wa dunia, hayuko hata Mtanzania mmoja. Tumekaa kazi kufanyana majungu, mafitna, kuchimbana, kutukanana kwenye mitandao. Hollywood, dunia nzima iko hapa, masaa yote dunia nzima, narudia. Masaa wa Kiarabu wako hapa, wa Kiegypt wapo hapa, wa Kivenezuela wapo hapa, wa Kimexicana wapo hapa, wa Kicuba wapo. Hakuna Mtanzania pale. Tunasema sisi Tanzania tuna vipaji, vipaji viko hapa brother. Vipaji umekaa nacho nyumbani? Mlalakuwa hakuna kipaji ulichokaa nacho Mlalakuwa. Vipaji duniani vyote viko hapa. Footballers wako hapa. Guys, me always mimi nakuwa disappointed na hulka zetu. Wengi unaweza ukamkuta mtu akitaka kunyanyuka tu, mnaanza mtamwanzishia zengo hili mara zengo hili. Tanzania mwenzenu akipata, si amepata ndugu zako, majirani zako wameajiriwa Watanzania wenzio. Akifanikiwa Mtanzania mmoja ataajiri wenzie, kwani atawaajiri nani? Atawaajiri Warundi? Si atachukua kwanza Tanzania afu atachukua East Africa wenzie. Hapa napahitaji siku moja nimuone Mtanzania akiingia kwenda kuchukua tuzo yake ya Grammy, na kama nikiwa hai, nikiwa hai. Hebu angalia, look, look, hebu waonyeshe mastaa, hebu angalia mastaa. Johnny Grant. Alafu mnasema wazungu wanapendeleana. Wanapendeleana nini sasa? Waliowafanya duniani haya kupendelewa.
Mi kuna siku nitafurahi sana nikija hapa kupokea, kumsindikiza Mtanzania mwenzangu yoyote yule aje kushinda tuzo ya Grammy au ya Oscar. All the best Tanzania, lakini tupunguze roho mbaya, tuache kuoneana jealous. Yaani unamuonea mtu jealous bila sababu, unamfanyia majungu, unamtukana mtu. Alafu na hao wasanii wengine wanaokuja kuja wakubali yuko mkubwa, yaani simtaji mtu, lakini lazima tukubali, lazima tukubali. Yaani kama tukubali ni hamtoki na yeye atakuwa hatoki, lakini lazima tukubali kuna mmoja tumpeleke, wengine tufuate. Ni kama vile katika usemaji wa mpira, si watu wananifuata mimi tu, kwani wanaweza kumfuata nani? Mimi si nimepeleka usemaji wa mpira zamani ulikuwa issue. Nimeupeleka, mmekubali. Kwa nini sisi tusiamue kumpeleka msanii? Nani alikuwa wasemaji walikuwa wapo? Sio naomba Mungu tu, walikuwa naomba Mungu. Mimi nikasema naupeleka. Sasa hivi usemaji umekuwa kazi ya maana. Watu wanakuja mpaka na ma CV degree 40. Kwa sababu Bugatti kafanya kazi, kaonyesha njia. Nimefungua njia, vijana wanapata ajira. Sasa na nyinyi lazima kwenye eneo sekta ya music tuchague mtu kwanza, tumpeleke, tumsimamie, tumpeleke kama nchi. Na hata serikali inatapasa iwe na mkono wake. Tupeleke mtu mmoja kwanza, atafungua njia za wasanii zaidi ya 10,000 na kuhakikishieni. Mmoja akenda. Jamani, leo Wizkid anafanya show kwenye arena kama ile London, si hatuna. Is it sawa? Mnaochona na mmekaa mmeridhika, baadaye mnafanyana majungu. Nimwachana mkisema vyovyote shauri lenu, lakini hapo uzuri naongea niko Los Angeles, Hollywood, eh? Ladies and gentlemen. Siongelee nikiwa kwa Mtogole, niko Hollywood, Hollywood, au tamka Hollywood, baby. Bye. Ladies and gentlemen, nipo Hollywood, Hollywood, Hollywood. LA, Hollywood. Hili ndio eneo mashuhuri zaidi duniani. Yaani unasema ndio sehemu mashuhuri zaidi duniani kwa maana ya sehemu iliyojengwa na watu. Mastaa wote duniani wanaishi katika mji wa Los Angeles. Na hapa ndio Hollywood. Movies unazoziona wewe kokote kule. Basi wanasema kiwanda kikuu au mahali rasmi ni hapa Hollywood. Yes, wageni wengi, watalii wenzangu wengi, tumekuja wote kutoa ushamba, manake tusiwe waongo, kila mtu mshamba sehemu yake. Na mimi kwa Hollywood ni bonge la mshamba, lakini na enjoy maisha. Labda kitu cha kuvutia zaidi eneo hili, wale celebrities wakubwa, mastaa wakubwa, kuna stars, nyota zao, na kama mnavyofahamu star mashuhuri zaidi aliyepata kutokea duniani karne iliyokwisha anaitwa Michael Jackson. Waka Jack. Ladies and gentlemen, hii ndio nyota ya star mashuhuri zaidi duniani kuwahi kuzaliwa, Michael Jackson, star, the super duper star Michael Jackson. Michael Jackson, baby. Ndugu yangu, tuelekee pande za hii ndio mazingira yenyewe. Hii ndio mazingira yenyewe. Hebu tuende pale kwa Eddie Murphy. Eddie Murphy kwenye China Theater, Eddie Murphy amechora hapa. Ona Eddie Murphy huyu amechora kwa mkono wake Eddie Murphy, na mwaka umekupa hapo na kila kitu. Ladies and gentlemen, huu ni mmoja wa star mashuhuri zaidi. Wabongo wenzangu mnamkumbuka kwa Coming to America. Basi ni China Theater. Nadhani sasa tusogee pale Dolby. Dolby Theater, ladies and gentlemen, ndio sehemu ambayo zile tuzo mashuhuri zaidi za Grammy ama Oscar ndipo zinapofanyika. Huwa hutandika red carpets mtaa mzima wakati wa tuzo za Grammy au za Oscar, tuzo ambazo naamini ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili ijayo kuna Mtanzania atakuja kushinda tuzo ya Grammy. Usiotee nani, ndani ya moyo wako unamjua, lakini nakuahidini ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili yuko Mtanzania atatandikiwa red carpet hapa kuingia Adobe au Dobe.
Dolby Plaza, baby. Dolby Theater, bro. Aha. Kwa hiyo ndo tunasogea sogea hapa kukuonyesha sehemu. Hizi zote ni tuzo, ni star za watu mashuhuri, celebrities wakubwa. Namuona designer wangu mmoja pale wa Kitaliana, Utalii. Hapa watu wa mataifa tofauti tofauti tunakutana hapa. Salma Hayek. Huyu nadhani alicheza movie nyingi mashuhuri, wengi wanamfahamu, ni mcheza sinema. LL Cool J. You know LL Cool J? Ladies love cool jams, huh? Ladies love cool jams. When I'm alone in my room, sometimes I, you know, zamani nilikuwa rapper na lazima muige LL Cool J. Yeah. John Travolta.
John Travolta.
Huh? John Travolta. Yeah. Yeah. I say mimi nakuahidini leo kitu ambacho hamwezi kuamini. Mi sifi mpaka nyota yangu iandikwe. Sifi mpaka nyota yangu iandikwe hapa. Itaandikwa. Na kuahidini nitafanya nini sijui, anajua Mungu, lakini mi nyota yangu itaandikwa hapa. Kuna siku mtakuja kutembelea hivi kuona nyota ya Bugatti hapa. Ipo siku, nawaahidi. Mimi mpambanaji, nawaahidi nitafanya nini mimi mwenyewe sijui. Lakini hapa kuna siku nyota yangu itaandikwa. Hii ni Hollywood. Hollywood. Sio sehemu nyingine, ni Hollywood. Aha. Tunakwenda sasa Dolby. Dolby Theater. Dolby Theater. Hollywood.
Come on, man.
Yeah.
This is albino rap, brother. Y'all gonna love this. Oh, come on.
Dolby, Dolby. Hollywood, Hollywood, baby. Hapa ndio tuzo za Grammy zinafanyika, tuzo za Oscar, na hapa ndio red carpet tunapigwa hapa, red carpet. Yuko Mtanzania kama nilivyowatabiria, soon atakuja hapa kupokea tuzo. Simjui nani, ni mwenyewe mgeni, lakini hii ndio eneo ambalo zile tuzo za Grammy mnazozisikia, tuzo za Oscar kwenye film industry, kwenye music industry za Grammy na nini zinafanyika hapa. Panapigwa red carpet, panakuwa hapa fire. Nishakuja tuzo za Grammy za mwaka 2011 nilialikwa. I was here, baby. Aha. Shakualikwa tuzo za Grammy, hauna alikwa tuzo zenu za pata mpatae. Eh? Ndio hivyo, tuko Hollywood, tumekuja hapa kidogo tunapeana historia mbili tatu. Tumekuja kwa ajili ya Bugatti World Tour na imefana kweli kweli kama mnavyoona na imepokewa vizuri. Bado niko Los Angeles, bado niko USA na nina bado kama siku 13 nyingine za kukaa USA kabla ya kuendelea na ziara yangu Europe and South America na kumalizia Makkatul Mukarram wa Madinatul Munawwar. Ciao bo.